Mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki, mchezaji huyu tunajua ni mchezaji kutoka nchini Burkina Faso ambaye klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kumsajili kutoka kwenye kikosi cha ASEC Mimosas cha nchini Ivory Coast. Tunajua ASEC Mimosas ni miongoni mwa vikosi ambavyo vinazalisha wachezaji nguli na ambao wanafanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Tukimzungumzia mchezaji mwenyewe Stephane Aziz Ki, tukimzungumzia Pacome Zouzoua pamoja na Tulo Kose yao pamoja na mchezaji Haubin Krama ambaye yupo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi japo atumiki. Sasa mchezaji huyu Stephane Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa IG au tunaweza tukazungumza Instagram, aliweza kushare ujumbe ambao aliweza kuwa anachati na Waziri Anthony Mavunde ambaye ni waziri wa madini kwa hivi sasa. Aliweza kuzungumzia na kuweza kumwahidi kwamba kuelekea dabi ya Kariakoo, yeye anamwahidi kwamba ataenda kufunga goli na goli hilo endapo atalifunga basi itakuwa ni zawadi kwa ajili ya Anthony Mavunde. Sasa hapa naenda kukusomea habari ambayo imeweza kuandikwa na Sportsarena kuhusiana na kitu hicho ambacho Stephane Aziz Ki ameweza kukizungumzia. Star wa Yanga Stephane Aziz Ki baada ya kutupia bao lake la 14 kwenye ligi kuu na kuongeza kwenye chati ya upatikanaji wa mabao akiwa amemwacha Faisal akiwa na magoli 13, ameapa kuifunga Simba siku ya Jumamosi. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram wa Waziri Madini Anthony Mavunde ambaye alimpongeza Aziz Ki kwa kutupia bao la 14 katika mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate jana, Yanga wakibuka na ushindi wa mabao 3-0, amemwahidi kumpa zawadi ya bao Jumamosi dhidi ya Simba. Asante bosi, naamini nitafanya zaidi mbele na kwenye mchezo ujao bao nitakalolifunga litakuwa ni maalum kwa ajili yako, ameandika Stephane Aziz Ki akijibu pongezi kutoka kwa kiongozi huyo. Na tunajua Stephane Aziz Ki kwenye mchezo uliopita wa Simba dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans aliweza kufunga kwenye ushindi ambao Dar es Salaam Young Africans waliweza kupata ushindi wa goli 5-1, na Aziz Ki alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kuelekea mchezo huo pia ameweza kutoa ahadi hiyo kwa ajili ya kuweza kumpa zawadi ambaye ni waziri wa madini Anthony Mavunde. Na kikubwa tu endelea kutufuatilia kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kwa majina kama hayo tunayopata unayoona hapo YouTube. Usisahau kusubscribe na usisahau kuweka notification on ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari zetu za kimichezo hapa nchini Tanzania.